Habari za usiku mtazamaji wa Star TV, karibu katika taarifa yetu ya habari. Ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2025, ni siku ya Ijumaa. Naamini kabisa afya yako ni njema, na kama afya yako imetetereka kidogo, basi Mungu akutie nguvu. Karibu tuweze kuambatana pamoja kuanzia mwanzo habari mpaka mwisho wa habari. Na miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu wa leo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA yasema maandalizi mazuri ya jamii ya asasi za kiraia ukanda wa nchi za maziwa makuu kuunga mkono uwepo wa mkutano wa wakuu wa nchi za SADC. Tanzania na Norway za saini mkataba wa kusaidia mageuzi ya kilimo nchini. Kwa habari za biashara na uchumi, wakulima wa parachichi waaswa kuzingatia njia za kitaalamu. Katika habari za kimataifa, kampuni inayotengeneza simu za mkononi za Apple kwa mara nyingine tena iko kwenye njia panda za usalama. Na katika habari za michezo na burudani, mashabiki wa Simba wawaomba mashabiki wenzao waache kumkejeli Ladack Chasambi. Na rais wa La Liga Javier Tebas asema klabu ya Real Madrid wamerukwa na akili. Mtazamaji, moja kwa moja unaweza kutufuatilia matangazo yetu kwa kupakua app yetu kwenye Google Store na App Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania, au fuatilia kwenye Facebook, YouTube kwa kuandika neno Habari Star TV. Nitakayekuongozea usiku huu wa leo naitwa Frankie Tawa. Karibu tuwe sote. Moja kwa moja tuanze taarifa yetu ya habari na tunaanza na habari za kitaifa. Jumuiya ya asasi za kiraia katika ukanda wa nchi za maziwa makuu zimesema zinaunga mkono uwepo wa mkutano wa wakuu wa nchi kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na wale wa Afrika Mashariki, mkutano ambao utahusisha marais wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na EAC. Tupate taarifa kamili.
Mkutano huo utakaohusisha marais wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na EAC utafanyika Februari 8, 2025 na umelenga kuzungumzia mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Joseph Butiku amesema mzozo unaoendelea DRC unawahusu wanajumuiya ya Afrika Mashariki, hivyo kile ambacho kitaamuliwa katika mkutano huo watakiunga mkono.
Na tumpongeze zaidi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuita wenzake hapa, au hata kama aliombwa lakini amekubali kuita wenzake hapa kukaa nao kuzungumza tatizo hili. Matumaini yetu ni kwamba watapata suluhu kusudi DRC iwe na amani na sisi tuwe na amani.
Mgogoro wa mashariki mwa DRC umeendelea kuwa changamoto kubwa kwa eneo hilo, ukihusisha vikundi vya waasi na athari kubwa kwa usalama na maendeleo ya nchi hizo.
Ukiona vifo zile ziko Kongo, jamani, si kitu utafurahi kuona kwenye media. Inaonyeshwa kila wakati, inaonyeshwa kila wakati. Tujue sisi ni binadamu na utu ni muhimu. Sasa hivi leo tuko hapa kuweka sauti yetu kwa mkutano wa marais kesho, kwamba tuko pamoja nao na ile wataamua kesho sisi tutafuata.
Mauaji yameongezeka, watu wanaendelea kukufa, wamoja wamekufa kwa hiyo mabombe, wengine wanakufa na njaa, wengine wamekufa na magonjwa kwa sababu hawapati tena dawa, na si rahisi. Biashara imekomeshwa kwa sababu mali ya wafanyabiashara imeporwa na hao wanyamugambo ambao wameingia ndani ya mji wa Goma.
Aidha, mwenyekiti huyo wa jumuiya hiyo ya asasi za kiraia katika ukanda wa nchi za maziwa makuu, ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, Joseph Butiku, amesema wataunga mkono kile watakachoamua viongozi hao, lengo likiwa ni kumaliza tatizo la vita DRC. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Asante sana Angela Matayo kutoka Dar es Salaam. Tanzania na Norway zimesaini mkataba wa kusaidia mageuzi ya kilimo Tanzania kwa lengo la kukabiliana na changamoto za mazingira katika sekta ya kilimo. Toa Kivale ana taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma baada ya kushuhudia utiaji saini wa mkataba huo uliofanywa na balozi wa Norway nchini Tanzania Tone Tinnes na mkurugenzi mtendaji wa AGRA Profesa Jean Muhinda. David Silinde amesema lengo la mkataba huo ni kuwawezesha wakulima wadogo kukabiliana na changamoto zinazowakabili.
Kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili kama vile kilimo chenye kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao, lakini vile vile kumtafutia masoko ya mazao yake na kilimo ambacho kitasaidia kuongeza uchumi wake na kupunguza umaskini wa mkulima mdogo wa pale chini. Na lakini la tatu katika mkataba umekusudia kuongeza, yani tunasema katika kilimo cha mkulima wa chini kabisa kufungua masoko na kuongeza uimara katika masoko kwa maana ya market performance.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa SAGCOT Godfrey Kilenga amesema katika uwekezaji huo mkubwa, sekta binafsi kwa kushirikiana na sekta za umma wanatarajia kuongezeka kwa upatikanaji wa chakula na lishe hapa nchini.
Uwekezaji ambao utamshirikisha Mtanzania, hususan Mtanzania mkulima mdogo aweze kuondoka kwenye kilimo cha kujikimu, lakini akuwe aende kwenye kilimo cha kibiashara. Ndio maana tunasema sasa hivi biashara ni kilimo. Lakini jambo la tatu ni kwamba kwenye uzalishaji wa kilimo usipokuwa makini unaweza ukaharibu mazingira yako. Udongo unaweza ukachoka, unaweza ukatumia pembejeo ambazo zinaweza kuleta uharibifu kwenye mazingira, lakini vile vile kwa walaji.
And we were honored today to have the Deputy Minister of Agriculture. He was here, Honorable Silinde. And we signed a new agreement today, and that is to work together with AGRA to support Ministry of Agriculture's Agricultural Transformation Office, ATO. We as Norwegian government, we have worked on the agriculture sector in Tanzania for more than 50 years.
Utiaji saini wa mkataba huo umeenda sambamba na warsha ya ushirikiano wa kilimo na hali ya kati kwa Tanzania na Norway. Twaha Kivale, Star TV, Dodoma.
Asante sana Twaha Kivale kutoka Dodoma. Zaidi ya wakulima wa pamba 70,000 wilayani Igunga mkoani Tabora wanatarajiwa kunufaika na huduma ya umwagiliaji dawa za pamba kwa kutumia ndege nyuki. Hatua hiyo itasaidia kudhibiti wadudu waharibifu wa zao hilo na kuongeza uzalishaji. Taarifa ya Paulina David inasomwa studio. Zoezi la udhibiti wa wadudu wasumbufu wa zao la pamba limeanzia katika kijiji cha Mbutu, kata ya Mbutu, wilayani Igunga mkoani Tabora. Mkaguzi wa pamba kutoka bodi ya pamba wilaya Igunga mkoani Tabora, Benjamin Madama, amezungumzia ndege nyuki zinazorahisisha kazi wakati wa kudhibiti wadudu waharibifu.
Tunatumia dakika 10 tu kwa eka moja, tofauti na kutumia pampu hizi za kubeba mgongoni ambazo hizo kwa kitaalamu mtu anatumia kuanzia lisali moja na kuendelea.
Kwa upande wa afisa ugani kutoka mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT na wakulima wawezeshaji, wamesema kuwa teknolojia hiyo ni mkombozi kwa wakulima.
Wakulima wengi wanafanya vizuri kama tunavyoona hili shamba letu vizuri, na wamepokea zao la pamba kwa mwitikio chanya. Lakini kitu kingine ndio hivi tunaona vindege nyuki vipo, wanazidi kutuletea. Hiyo yote inaonyesha jinsi gani wanazidi kuwekeza kwenye zao la pamba.
Hizi ndege ziwe nyingi, yaani tushushe huu nani mzigo wa mgongoni.
Baadhi ya wakulima wa zao la pamba wanaishukuru serikali na kuzungumzia manufaa watakayoyapata.
Nimefurahia sana, maana walikuwa tunapata shida sana wavulana kutembea na mabomba mgongoni kutwa nzima, utakuta amelima heka 4 heka 3, lakini anapuliza kwa siku 3 4.
Unapopulizia kwa wakati, maanake wadudu waliomo wale unaangamiza kwa siku moja.
Pamba ukiuza unaweza ukapata hela nyingi, ukajenga nyumba, ukapaua bati vizuri, maana hela ya pamba inakuja kwa wakati mmoja, nyingi na unaweza ukagawa matumizi yako vizuri.
Wilaya ya Igunga imepokea ndege 7 ambapo ndege hizo zitanyunyizia mashamba bila malipo. Uongozi wa mkoa wa Manyara umewataka wakazi wa mkoa huo kulinda miradi ya umwagiliaji inayoanzishwa na serikali ili iwe endelevu kwa manufaa ya jamii nzima. Zakaria Mtigandi ana undani wa taarifa hii.
Serikali inatekeleza programu ya mifumo himilivu ya chakula ikiwa ni pamoja na kuendeleza kilimo cha umwagiliaji katika maeneo mbalimbali nchini. Katika kutekeleza programu hiyo mkoani Manyara, serikali kupitia Tume ya Taifa ya Mkoa itachimba visima katika halmashauri zote 7 za mkoa huu kwa kuanzia wilaya 3 za Babati katika kijiji cha Gendi, Simanjiro kijiji cha Naberera na wilaya ya Kiteto kijiji cha Lengatei. Akishuhudia utiaji wa saini wa mkataba hiyo kati ya mkandarasi kampuni ya Paragon and Engineering Limited na mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Manyara Richard Mgaya, mkuu wa mkoa Manyara Queen Sendiga amewataka wakulima kulinda miradi hiyo iwe endelevu.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katuletea wataalamu wa kutuchimbia. Wakimaliza ni wa kwetu. Kwa hiyo miradi hiyo naomba ituume, tuipende, tuiangalie kwa wivu mkubwa na tuitunze ili iweze kuwa miradi endelevu kwetu na kwa vizazi vinavyokuja.
Mhandisi wa umwagiliaji kutoka Tume ya Taifa ya Mkoa Manyara Richard Mgaya amesema kuwa Manyara vitachimbwa visima 35 ambapo zaidi ya wakulima 200 watanufaika katika vijiji vya Gendi, Naberera na Lengatei mradi utakapoanzia.
Lakini kwa kuanzia wakulima zaidi ya 200 kutoka vijiji vya Gendi Kuu hapa tulipo, vijiji vya Lengatei na Naberera wataanza kunufaika na programu hii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Manyara Peter Toima amesema programu ya umwagiliaji ni utekelezaji wa ilani ya chama hicho inayolenga kumuinua mkulima kupitia sekta hiyo.
Nenda eneo lolote, ukisema elimu imetekelezwa, afya, umeme, ni tangu lini? Tangu kipindi cha miaka mingi sana umeme umeonekana kule vijijini kwa wananchi wa kawaida.
Jumla ya visima 1300 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji vitachimbwa nchi nzima mwaka huu na zaidi ya wakulima 27,000 watanufaika na kilimo hicho. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.
Mamlaka ya Mapato Tanzania imesema maandalizi mazuri ya jamii inayoandaliwa kuibaini haraka fursa za kidigiti ni moja ya nyenzo za kukua kwa uchumi wa kidigitali nchini. Na Ishoki Makeseni ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Daktari Jabiri Bakari amesema mamlaka hiyo kupitia programu yake ya kuanzisha vilabu vya kidijiti kwa taasisi za elimu imebaini mengi yenye kulazimu juhudi katika maandalizi ya kidijiti.
Hatuwezi kupiga hatua kwenye uchumi huu wa kidijiti kwa kuwa na watu ambao hawako well prepared. We need to have people who are well prepared. Vinginevyo tutarudi nyuma sana kwenye ukoloni, sio ule ambao tuliupita kutoka kusoma kwenye history. Huu utakuwa ukoloni mbaya sana. Huu utakuwa ukoloni mbaya sana. So we have to be very serious.
Kwa TCRA, programu hiyo inatizamwa kama nyenzo muhimu ya kutimiza majukumu yake, sawa na anavyoarifu meneja huduma kwa wateja TCRA Dennis Luhanga. Kaimu mkuu chuo cha Dodoma Daktari Florence Rashid akiona namba ndogo ya wanafunzi wa kike katika vilabu hivyo ni kati ya mambo yanayodhoofisha juhudi.
Tulipata takribani ya washiriki waliojiandikisha 697 kutoka takriban zaidi ya vyuo 43, na tulikuwa na different stage.
Tunawa encourage watoto wa kike wengi waweze kushiriki kwenye haya mashindano. Kwa hiyo wale wote ambao mmekuwepo hapa, naomba na nyinyi mkawaambie na wenzenu kwamba inawezekana.
Baadhi ya wanafunzi waliojiunga katika vilabu hivyo wanasema wanayofunzwa yana maana kubwa zaidi hasa katika zama hizi.
Una umuhimu mkubwa kwa jamii yetu kwa sasa hivi, kwa sababu kila nyanja ambayo tunaifanya kwa taasisi mbalimbali wanatumia mifumo, yani wengi wanatumia mifumo, wana innovate.
Serikali kwa mafunzo haya, lakini tunaomba yaendelee kwa sababu huu ndio msingi wa kutujenga sisi kama vijana.
Naishoki Makeseni, Star TV, Dodoma.
Na sasa tuungane na Elizabeth Charles kutoka mkoani Shinyanga. Baraza la Madiwani Manispaa ya Shinyanga limetoa maagizo kwa mkurugenzi huyo kuhakikisha wanawaondoa watu wanaoishi kwenye maeneo ya shule na kufanya shughuli za ufugaji ili kuleta utulivu wa wanafunzi wakati wa masomo.
Agizo hilo limetolewa na mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga Elias Masumbuko kwenye kikao cha baraza la madiwani kutokana na baadhi ya maeneo ya shule kuendelea kutumiwa na wananchi, huku akiagiza madai ya fidia ya wananchi wa Butulwa yafanyiwe kazi.
Tuna shule ya msingi Rubaga. Hii shule ya msingi ina watu wanaishi humo ndani na tena wameweka na zizi la ng'ombe. Na tumesema mara nyingi sana juu ya hatua mbalimbali zichukuliwe kusudi eneo la shule libaki kama shule kwa matumizi ya shule. Sasa nikuombe sasa kwa mara nyingine mkurugenzi, hili jambo ulichukue kwa umakini mkubwa. Wale watu ambao wanaishi ndani ya eneo la shule wapewe maelekezo mahususi na wapishe mara moja eneo la shule ili shughuli za shule ziweze kuendelea. Kuna eneo la Butulwa tumelitolea maelekezo. Eneo lile ni la maonyesho na kuna watu ambao wamedumu mle kwa muda mrefu na wamekuwa wakiuliza hatima yao. Tumepokea maelekezo kwamba ni muda wa miezi 6 na kama hatujafanya fidia yoyote wale watu wasibugudhiwe, waendelee na utaratibu wao.
Katika hatua nyingine, madiwani wakataka kupata ufafanuzi wa tatizo la wananchi ambao maeneo yao yamechukuliwa na serikali lakini hawajalipwa fidia.
Halmashauri ofisi ya mkurugenzi, mna mpango gani sasa kumaliza hii kero? Maana mimi inanisumbua kwa sababu wananiomba mimi ndio niwashawishi waachie maeneo.
Mpaka sasa kwa wale wananchi ambao hawajalipwa fidia maeneo yao bado wataendelea kutambulika kuwa ni wamiliki wa hayo maeneo mpaka pale halmashauri itakapolipa fidia. Lakini naomba niongeze kwamba ni kweli kuna wananchi 9 wanatudai jumla ya kiasi cha shilingi milioni 33, lakini kwa mwaka wa fedha ujao tumetenga kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya kulipa fidia ikiwemo wananchi wa Butulwa.
Kaimu mkurugenzi manispaa ya Shinyanga Revocatus Lutunda amesema wataendelea kulipa fidia kwa wananchi ambao maeneo yao yameshachukuliwa na serikali.
Mkakati wetu ni kwanza, kabla tujatoa maeneo mapya, ni kuhakikisha kwanza yale ambayo tulilenga kuyatwaa tunahakikisha tunawalipa wananchi wetu ili wasiendelee kuathirika kwa kutokufanya maendeleo kwenye maeneo yao.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Elizabeth Charles wa Star TV.
Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT mkoa wa Mwanza chini ya kamati tendaji imekutana na uongozi wa kitaifa wa chombo hicho. Wamesema kuna haja ya madhehebu ya kidini kuungana kuliombea taifa katika kuelekea uchaguzi mkuu, ikiwemo ni pamoja na kuweka mipango ya kuyafikia makundi ambayo hayajafikiwa na Injili. Tupate taarifa kamili.
Mwenyekiti wa pili wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT ambaye pia ni askofu mkuu wa kanisa la African Inland Church Tanzania Musa Mangwesela anabainisha hayo kwenye kikao cha pamoja kujadili namna ya kutoa huduma ya kiroho kwa jamii.
Jamii ya wavuvi kutoka katika visiwa vyetu, tunaweza tukawafikia wakulima kutoka katika mikoa yetu hii ya kanda ya Ziwa, tunaweza tukawafikia pia vile vile wachimbaji wadogo wadogo na hata wachimbaji wakubwa wa madini kutoka katika maeneo kama haya. Tunaweza tukawafikia pia vile vile wafugaji ambao na wao pia vile vile wanaweza wakanufaika.
Aidha, kiongozi huyo anabainisha umuhimu wa kusanyiko hili katika kuliombea taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu.
Maombi tutakayoyaomba, ujumbe tutakaokuwa nao, pamoja na shughuli tutakazozifanya nazo pia vile vile zitakuwa zinahamasisha na kuandaa watu kwa ajili ya uchaguzi mkuu.
Katibu mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT Mchungaji Kanoni Matonya na mwenyekiti wa jumuiya hiyo mkoa wa Mwanza Askofu Zefania Ntuza wanabainisha lengo la kusanyiko na kilele cha siku ya CCT kwa mkoa wa Mwanza.
Tumekuja kwa kweli kuweza kuratibu pamoja, je, wakati ukikaribia na hata kabla ya hapo, shughuli gani zifanyike na ziwe zinafanyika vipi?
Tumekuwa na maongezi na hawa shirika la Life Ministry ili waweze kutusaidia Kuweza kupeleka Injili maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza.
Baadhi ya viongozi na waumini wa dini ya Kikristo waliohudhuria katika kikao hicho wamesema mkoa wa Mwanza utanufaika kiuchumi kutokana na ugeni wa maadhimisho ya siku ya CCT.
Baraka ambayo tutakuwa nayo ni mafundisho ya neno la Mungu.
Tumepeana majukumu kuhakikisha kwamba kila wilaya wanawake wana jambo la kufanya katika siku hiyo ya maadhimisho.
Kiujumla kabisa ni kushirikiana na kanisa au CCT kwenye kuadhimisha siku hiyo kwa kuwafanya watu wengine kumjua Kristo.
Maadhimisho ya siku ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT yanatarajiwa kufanyika mkoani Mwanza katika kanisa la KKKT ushirika wa Ebeneza Pasiansi Mei 25 mwaka huu. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Asante sana Grace kutoka Mwanza na taarifa hiyo. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii PSSF umeongeza kiwango cha uhimilivu wa asilimia 16 katika kipindi cha miaka 4 kutokana na kuboresha maeneo ya uwekezaji katika vitega uchumi na huduma kwa wateja. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Ni katika ufunguzi wa kikao cha baraza la wafanyakazi ambapo mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii PSSSF Abdulrazak Badru ametumia fursa hiyo kuelezea mafanikio yaliyojitokeza.
Miaka 4 iliyopita uhimilivu wa mfuko ulikuwa umeongezeka kwa kiwango cha mpaka mwaka 2020 kiwango cha uhimilivu kilibainika kuwa ni 20%, na tathmini ya mwisho imeonyesha kwamba mfuko una uhimilivu wa 36%. Kwa lugha nyepesi, uhimilivu wa mfuko ni kwamba uwezo wa kuhimili majukumu yote yanayotakiwa kufanya na mfuko umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Ukitizama hilo ongezeko kwa miaka 3 ni kubwa sana, na tunadhani kwamba mfuko wako kupitia kwa uongozi wa bodi na wizara umefanya kazi kubwa sana.
Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo, mwenyekiti wa bodi Joyce Mapunjo anasema kuwa bado kuna haja ya kutumia wadau mbalimbali kufanya tathmini ya kina juu ya utendaji wa mfuko huo.
Unajua kama sasa hivi tunafanya vizuri, lakini labda pia mngeenda outside the box. Nadhani niligusia hili pia nikiwa pale pale Kibaha, mka-identify wale stakeholders wenu, hasa hawa wastaafu. Yaani mkapata mrejesho vizuri, mkajua kama unajua mnaweza tukasema hapa everything is very rosy. Yaani lakini je, wale wadau na wenyewe wana pasivu tunavyosema?
Maoni ya baadhi ya wajumbe ni kwa wadau wengine kushirikisha kikamilifu mabaraza ya wafanyakazi katika maeneo yao ili kupata ushauri wa kuboresha zaidi shughuli zao na kuleta ufanisi.
Wito pia kwa waajiri wengine kufanya ushirikishwaji kupitia mabaraza ya wafanyakazi ili waweze kupata michango ya wafanyakazi wengine katika kuleta tija kwenye mashirika.
Sisi tunafanya kila kitu online. Kwa hiyo sasa hivi hata mstaafu wetu anaweza kujihakiki akiwa kijijini kwa kutumia simu yake ya mkononi. Haya ni mabadiliko ambayo hayajawahi kutokea nafikiri kwa East and Central Africa.
Pamoja na mafanikio mengine yameenda sambamba pia na kuboresha masilahi ya wafanyakazi, lakini tunashauri kwamba tuendelee kuboresha zaidi.
Kikao hicho cha baraza la wafanyakazi wa mfuko wa hifadhi ya jamii PSSSF kimekwenda pamoja na uzinduzi wa mfumo wa kidigitali wa kuendesha vikao bila kutumia karatasi ili kupunguza gharama. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.
Viongozi wa kamati ya amani mkoa wa Mwanza wamewataka wanasiasa watakaogombea nafasi mbalimbali za kuchaguliwa kufanya siasa zinazolenga kulinda amani ya nchi. Wilson Elisha anafafanua zaidi.
Hayo yamejiri katika kongamano ambalo limewajumuisha viongozi wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza katika kuhamasisha umuhimu wa amani na kutokomeza ukatili wa kijinsia kuelekea dira ya taifa ya mwaka 2050. Mwenyeviti wenza wa kamati hiyo Askofu Charles Sekelwa na shehe wa mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke wametumia kongamano hilo kuwasihi viongozi wa kisiasa kuilinda tunu ya amani hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Tungetamani sana, namba moja, kwa kundi la wanasiasa ambao wanagombea nafasi za kuchaguliwa wafanye siasa zao kwa njia ya amani na kwa njia ya haki ambayo haitasababisha mtu mnyonge aonewe eti tu kwa sababu unataka cheo fulani kisiasa.
Watanzania wote, sio watu kwenye vyama vya siasa. Nyinyi wanasiasa lazima mlinde haki za hawa wengine. Dhamana ya nchi hii
Katika uchaguzi huu iko ndani ya mikono yenu. Tusingependa kusikia mnawatumbukiza Watanzania kwenye vita na shari.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini Yasini Ali amesisitiza suala la ukatili wa kijinsia kutopewa nafasi ili kuwa na usawa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu imeingiza kipengele cha kuzuia na kutokomeza aina zote za ukatili wa kijinsia wakati wa uchaguzi, kuanzia michakato ya ndani na mara nyingi katika chaguzi nyingi utaona wanawake wanapogombea ndio msururu wa lugha za kashfa zinatokea.
Kongamano hilo limetumika kutoa maazimio, huku baadhi ya viongozi wa kamati ya dini wakieleza umuhimu wa amani.
Azimio la saba, kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza inawaomba viongozi wa dini kushiriki kikamilifu katika kutoa elimu ya uchaguzi kupitia majukwaa.
Haitopendeza kusikia kiongozi wa dini anachuana na serikali au anatunisha misuli na serikali au anajiunga na vikundi vya uchochezi. Sisi hatuko miongoni mwao.
Kama viongozi wa dini tuna jukumu kubwa sana la kuhamasisha amani ili uchaguzi ufanyike wa amani, wa upendo, furaha.
Kongamano hilo limeratibiwa na kamati ya amani mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na shirika la Kivulini ili kuwajengea uwezo viongozi wa dini umuhimu wa amani na kutokomeza ukatili wa kijinsia kuelekea dira ya taifa ya mwaka 2050. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Amani ikiwepo, upendo nao unaendelea kudumu zaidi. Mtazamaji, tuna mapumziko mafupi, punde nitakuletea habari, itakuwa wasaa wa jicho letu mkoani. Endelea kuwa nasi.
Msimu huu wa sikukuu, yes, yes, nice to meet you. Hello, Mr. Right. Star Times, si mchezo, katuni za watoto, si mchezo, burudani ya soka, si mchezo, tunafunga mwaka, si mchezo, Star Times, si mchezo.
Sio mchezo kupitia Star Times msimu wa sikukuu. Hapa unashuhudia burudani za Bongo Star Search msimu wa 15 Beyond Borders kila siku ya Jumapili saa 3 usiku, na vionjo ni kila Jumatano saa 2:30 usiku ST Swahili pekee. Na wapenzi wa tamthilia za hapa nyumbani, tamthilia mpya kali yenye viwango vya kimataifa Nice to Meet You kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Ile reality show ya Hello Mr. Right msimu wa 6 kila siku saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo. Watoto hawajasahaulika kupitia chaneli mpya ya ST Toon. Msimu huu wa sikukuu lipia kifurushi cha Mambo au Smart na tukubusti mpaka Uhuru ama Super mwezi mzima bure, na wale wa Uhuru na Super ukilipia mwezi utapata siku 3 zaidi bure. Ama jiunge na dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dikoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu. Si mchezo msimu huu.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app. Lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi tofauti na mwanzo.
Baada ya mapumziko mafupi, sasa ni wasaa wa jicho letu mkoani, na leo tupo mkoani Geita. Imeelezwa kuwa uwepo wa vituo vya afya wilayani Nyang'hwale mkoani Geita umeimarisha utoaji huduma za afya wakati wilayani humo. Aidha, vituo hivyo vimechangia pia kutoa elimu ya kutosha juu ya masuala ya afya, hali inayowezesha kuondokana na imani ya kishirikina na utegemezi wa waganga tu wa tiba asili. Tupate taarifa kamili.
Ni dhahiri afya ndio msingi wa maendeleo.
Ujenzi wa vituo vya afya vilivyopo na vinavyoendelea kujengwa vitazidi kuimarisha afya na kukuza uchumi wa jamii.
Bila afya huwezi kufanya shughuli za kujenga taifa.
Maboresho haya makubwa ambayo yanafanyika kwenye sekta ya afya yameendelea kuwasaidia makundi mbalimbali yakiwemo akina mama wajawazito pamoja na watoto, lakini wazee pamoja na watu wengine ambao wanategemea sana uwepo wa huduma za afya ili waweze kuboresha afya zao.
Wilaya ya Nyang'hwale ina zahanati 31, vituo vya afya 4. Baadhi ya wakazi wa wilaya hiyo wamesema kwa sasa watembei umbali mrefu kufuata matibabu, hakuna msongamano, elimu zinatolewa vituoni kama usafi, njia za kujikinga na magonjwa na lishe bora.
Kwa sasa hapa tunashukuru kabisa, pamekuwa karibu na leo, yani tumetoa huduma, yani mmetutolea huduma yani vizuri sana, watoto wamepata lishe vizuri na huduma tunapewa yani vizuri sana.
Mwaka wa fedha 2024/25 halmashauri kupitia mapato yake ya ndani imetoa fedha milioni 150 za ukamilishaji wa zahanati 6 na ifikapo Machi
Zamani miradi kama hiyo ilikuwa haipo kwa maana ya maeneo ya vijijini, lakini leo ukienda kuna miundombinu ambayo ni ya kisasa kabisa na ni ya gharama kubwa ambayo imekuwepo kwenye hayo maeneo. Mwaka jana, mwaka wa fedha 24/25, kiasi cha shilingi milioni 400 pia kilitolewa kwa ajili ya vifaa tiba na vitendanishi.
2025 zitakuwa zimekamilika na kuanza kutoa huduma. Katika kuendelea kuboresha sekta ya afya, serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kujenga njia za kuunganishia majengo hospitali ya wilaya ya Nyang'hwale.
Tulikuwa tuna changamoto sana. Hospitali yetu ya wilaya ni hospitali kubwa ambayo inatoa huduma nyingi, huduma za meno, huduma za macho, huduma za mama na mtoto na magonjwa mengine ya kawaida, lakini hospitali hii ilikuwa haina njia za kuunganisha majengo, jambo ambalo lilikuwa linaleta ugumu kwa wananchi wetu wanapokuja kupata huduma, lakini pia jambo ambalo lilikuwa linaleta changamoto kwa watoaji wa huduma kushindwa kuwahudumia vizuri wagonjwa kwa sababu ya kukosekana kwa njia rasmi za kupita. Changamoto hii ilikuwa ni kubwa, na kulingana na jiografia ya eneo letu, gharama za ujenzi wa njia zilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kukamilika kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa njia hizi za kuunganisha majengo ya hospitali kumetoa mwarobaini kwa watoa huduma, lakini pia na wagonjwa wanaokuja kupata huduma kwenye hospitali yetu ya wilaya.
Aidha, Disemba 2024 halmashauri ilipokea watumishi 76 idara ya afya na umekuja kuongeza nguvu ya utoaji huduma na kupunguza upungufu uliokuwepo sambamba na kuletewa magari matatu, mawili ya wagonjwa na moja la usimamizi. Kutoka wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.
Mtazamaji, hilo lilikuwa ni jicho letu mkoani Geita. Twende mapumziko mafupi, punde nitakuletea habari za biashara na uchumi. Endelea kuwa nasi. Karibu sasa katika habari za biashara na uchumi. Wito umetolewa kwa wakulima wa parachichi nchini kuzingatia njia za kitaalamu katika uendeshaji kilimo cha zao hilo ili kuondokana na changamoto zinazoweza kuwa kikwazo kwa uuzaji wa matunda hayo katika soko la kimataifa. Tupate taarifa kamili.
Kongamano ya parachichi katika halmashauri ya Meru mkoani Arusha ambayo ilizinduliwa mwaka 2021 na asasi Kilele inayoshughulika na kilimo cha mboga mboga, matunda, maua na viungo nchini TAHA ni miongoni mwa maeneo mengi yenye mwitikio wa kilimo hicho nchini, ingawa bado wakulima wanakabiliwa na changamoto ya magonjwa yanayoshambulia zao hilo shambani.
Wakikuta tunda lina dalili hiyo, unaweza ukashangaa kontena nzima inarudi Tanzania.
Ni kutokana na changamoto hiyo, wakulima kutoka kata za halmashauri ya Meru wamekusanyika katika kijiji cha Njiani kupata mafunzo ya kuhudumia zao hilo, na onyo walilopewa na mtafiti mwandamizi kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania Ramadhani Kilewa ni kujiepusha kuvuna parachichi ambazo hazijakomaa kwa tamaa ya kupata fedha haraka.
Kuna matunda mengine yanakuwa reject kwa sababu madalali wanawashinikiza wakulima wavune mapema matunda ili wapate ile asilimia yao ya udalali. Matokeo yake ni kwamba matunda ya kichuma yakiwa bado hayajakomaa, utasababisha matunda yale kuanza kuharibika kwa magonjwa ya fungus.
Hakuna mnunuzi ambaye anajua akanunua tunda lako ambalo halijakomaa.
Kwa mujibu wa mwezeshaji wa miradi kutoka Tahamisha Kimaiko, baada ya kufanikiwa kuhamasisha kilimo cha parachichi, sasa taasisi hiyo imeelekeza nguvu katika utoaji wa elimu ili wakulima waweze kuzalisha matunda yaliyo bora na yanayokubalika katika soko la ndani na nje.
Na tunachofanya sisi kama TAA ni kuhamasisha wakulima waje kwa wingi, washiriki katika ya mafunzo na waweze kushiriki kwa usahihi na kwa ufasaha ili kuweza kupata uchumi uliokuwa bora na uliokuwa imara. Lazima kuzalisha kwa usahihi na kufuata mbinu sahihi mazao ambayo ni bora, na hata uchumi wa Tanzania utaimarika zaidi.
Wakulima wenyewe wanaume kwa wanawake kutoka kata za Meru sasa wanayo matumaini ya kujiinua zaidi kiuchumi kupitia zao hilo baada ya kuongezewa maarifa, wakiwataka pia vijana kugeukia zao hilo.
Zaidi sisi wakulima wale ambao tumetangulia na wale ambao tuna nia ya kuanza zao hili la parachichi ambao ni zao la kimkakati, tusikilize zaidi wataalamu.
Kunyunyizia dawa, kuna kufanya pruning, kuna kazi nyingi ambayo ni vijana wanastahili wafanye. Mimi katika umri wangu siwezi kubeba bomba.
Maafisa kilimo ama maafisa ugani wamekuwa watu wa kukaa maofisini tu. Kwa hiyo ni muhimu sana wakarudi chini, wakaingia mashambani, watusaidie.
Kwa miaka ya karibuni kilimo cha parachichi kimeshika kasi hapa nchini baada ya kubainika soko katika nchi za Ulaya, Amerika, Asia na kwingineko. Angelo Moleka, Star TV.
Mamlaka ya Mapato Tanzania nchini TRA mkoa wa Mara imefanikiwa kuvuka lengo la ukusanyaji mapato ya serikali baada ya kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 94 sawa na asilimia 104 ya lengo. Taarifa zaidi na Sadiki Hunga.
Akitoa taarifa kwa wadau wa ulipaji kodi, meneja wa mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Mara Nasoro Ndemo na kaimu kamishna wa biashara wa mamlaka ya mapato nchini Wahabi Matengo wameyasema hayo.
Katika mwaka wa fedha 23/24, mamlaka ya mapato ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 27.64 ambayo ni sawa na ufanisi wa asilimia 97.67 ya lengo la kukusanya ambayo ilipangiwa kukusanya trilioni 28.30. Makusanyo haya ni ongezeko la asilimia 14.5 ikilinganishwa na makusanyo ya shilingi trilioni 24.14 kilichofikiwa katika mwaka wa fedha wa 2022/23.
Ufanisi wa asilimia 104, na mwaka huu kwa kipindi cha nusu mwaka mkoa wako pia umevuka malengo. Ulipangiwa kukusanya bilioni 94 lakini imekusanya bilioni 98. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi akielezea mwitikio wa walipa kodi mkoani mwake amesema kuwa mageuzi makubwa yafanyikayo na serikali yamewezesha wananchi kutambua umuhimu wa ulipaji kodi.
Serikali kwa upande wetu tutahakikisha kwamba miundo msingi na mazingira ya kumwezesha mfanyabiashara na mlipa kodi yoyote ile shughuli zake zinafanyika vizuri, tutahakikisha mazingira hayo yapo. Niwapongeze Wanamara, nikutakieni Wanamara tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kulipa kodi kwa hiari.
Akikabidhi tuzo kwa walipa kodi mkoani hapa, mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka amewahimiza kuwa wazalendo kwa taifa lao.
Natoa rai kwa wafanyabiashara wote kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati ili kuunga mkono jitihada za serikali za kuwaletea wananchi maendeleo.
Mamlaka ya mapato nchini TRA ni chombo pekee cha serikali kinachomkadiria mfanya biashara na kumtaka kulipa kodi stahiki ili kuchangia mapato ya serikali kwa shughuli mbalimbali za maendeleo. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, muda mchache ujao nitakuletea habari za kimataifa. Endelea kuwa nasi. Karibu sasa katika habari za kimataifa. Kampuni inayotengeneza simu za mkononi Aina ya Apple kwa mara nyingine tena iko kwenye njia panda za usalama ambazo zinaweza kuwa tishio kwa biashara yake iPhone na faragha ya watumiaji kote ulimwenguni. Charles Machugu na undani wa habari hii.
Serikali ya Uingereza imeamuru Apple kuwapa ufikiaji wa blanketi kwa nyenzo zilizohifadhiwa na watumiaji wa iPhones kwenye kiendeshi cha kuhifadhia mtandaoni cha iCloud. Uingereza wameitaka Apple kuunda mlango wa nyuma unaowaruhusu kupata maudhui yote ambayo mtumiaji wa Apple duniani anaitumia. Apple inaweza kukata rufaa, lakini kwa mujibu wa sheria za Uingereza, kampuni haiwezi kuchelewesha utiifu huo. Na hapa ndiyo sehemu ya wasiwasi zaidi inaanzia kwa watumiaji wa iPhone kuhusu usiri wa taarifa zao. Haya yanajiri wakati shughuli za udukuzi zenye uhusiano na Uchina zimetia doa serikali ya Marekani na maafisa wameagizwa kustawisha kiwango fulani cha umakini wa usalama wa kidigitali ikiwa ni pamoja na matumizi ya programu zilizosimbwa. Tukiangazia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akihutubia watu katika uwanja wa michezo uliojaa, mkuu wa muungano wa kisiasa na kijeshi unaojumuisha kundi la M23, Corneille Nangaa, ameomba dakika moja ya ukimya kwa waathiriwa wa mapigano kabla ya kuapa kumwondoa madarakani rais wa DRC Felix Tshisekedi. Waasi wa M23 wametangaza nia yao ya kuikomboa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kundi hilo likisonga mbele kuelekea mji mkuu mwingine wa mkoa, wakati hofu na machafuko zaidi inazidi kuongezeka. Waasi wa M23 wakisaidiwa na wanajeshi wa Rwanda waliiteka Goma, jiji kuu la mkoa wa Kivu Kaskazini, wiki iliyopita baada ya mapigano makali yaliyosababisha vifo vya takriban watu 3,000. Kwingineko, rais wa Panama Jose Raul Mulino amesema kuwa Marekani ilikuwa ikieneza uongo baada ya wizara ya mambo ya nje kudai kuwa meli za serikali ya Marekani zitaweza kupita kwenye mfereji wa Panama bila ya kulipa. Maoni hayo huenda yakazidisha mvutano kati ya nchi hizo mbili baada ya Marekani kutaja maendeleo katika ushirikiano wa kijeshi na kukabiliana na madai ya ushawishi wa China kwenye mfereji huo. Mamlaka ya mfereji wa Panama ilitoa taarifa Jumatano hii ikikataa madai ya wizara ya mambo ya nje kwamba serikali ya Panama imekubali kutotoza tena ada ya kuvuka kwa meli za serikali ya Marekani, hatua ambayo ingeokoa mamilioni ya dola za Marekani kwa mwaka. Trump mara kadhaa ameishutumu nchi hiyo ya Amerika ya Kati kwa kutoza viwango kupita kiasi kutumia njia yake ya kibiashara, mojawapo ya nchi zenye shughuli nyingi zaidi duniani. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa shukrani kwa Ufaransa na Uholanzi kwa msaada wao katika kuimarisha jeshi la anga la Kiev. Uholanzi imejitolea kutoa wapiganaji wa F-16 na mafunzo kwa marubani wa Ukraine, huku Ufaransa imerekebisha Mirage 2000 kwa mashambulio ya angani hadi ardhini. Kuwasili kwa kundi la kwanza la ndege za kivita aina ya French Mirage 2000 pamoja na wapiganaji wa F-16 walioundwa na Marekani kutoka Uholanzi huenda ikaipa ahueni Ukraine katika uwanja wa vita.
Na hizo zilikuwa ni habari za kimataifa. Mtazamaji, punde na kuletea habari za michezo na burudani. Tafadhali usiondoke.
Panda na DSTV nasi tukupandishe kwa kukupa burudani isiyo na kifani.
That's a lot.
Kuanzia tarehe 13 Januari hadi Machi 31, lipia kifurushi cha juu na DSTV itakupandisha kwenye kifurushi cha juu zaidi kwa mwezi mzima bure kabisa.
Let's do this.
Kama una bomba, lipia shangwe na DSTV itakurusha hadi kwenye compact.
What a day he's having! The brothers-in-law just got to town.
Panda tukupandishe na DSTV.
Naam, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba jijini Dar es Salaam wamesema kitendo kinachofanywa na baadhi ya mashabiki wenzao wa klabu hiyo cha kumkejeli mchezaji wao Ladack Chasambi Baada ya kujifunga kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate kinaweza kumshusha kiwango mchezaji huyo, hivyo wamewashauri waache kwa maana makosa ni sehemu ya mchezo.
Au ASEC Mimosas. Haya, hatari langoni! Oh!
Ladack Chasambi alijiunga na klabu ya Simba msimu mmoja na nusu ulio Simba kumkejeli Chasambi, kwani wanaamini kejeli hizo zinaweza kuondoa ubora wa mchezaji huyo.
Hayo ni makosa tu. Mbona kina Chema Londo nakosea, alishakosea kimataifa kule kakosea, kachoma goli kabisa, goli limeingia. Sema jojote sisi wakikosea basi unaanza kuhukumiwa. Oh, yule mwenzake Kijili alikuwa hivyo hivyo, atakaa benchi, sasa huo sio mpira.
Mchezaji yote anaweza akafanya makosa. Yeye dhamira yake amrudishie golikipa, golikipa kumbe alikuwa wakati huo naye hajajiandaa. Kwa hiyo mwisho wa siku goli limeingia. Kwa hiyo ni bahati mbaya, yeye mwenyewe amehuzunika sana, amelia sana. Ni kitu ambacho hajategemea.
Hata Yanga walifanya makosa juzi, Diarra ikabidi goli liingie nyevuni. Kwa hiyo alichokifanya Chasambi pamoja na lawama zote, lakini mimi sijaona kosa kubwa alilofanya.
Mashabiki hao wanasema bado wana imani na kikosi chao kuwa kitachukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu licha ya kutanguliwa alama moja dhidi ya mpinzani wao klabu ya Yanga.
Hatujakata tamaa, nafasi ya ubingwa tunao, kwa sababu ukiangalia mechi zinazokuja huwezi ukajua muda wote, saa yote mtu unaweza ukadondosha hata ukapata draw au ukadondosha point. Kwa hiyo sisi nafasi tunayo na nina imani sisi ubingwa tunachukua mwaka huu.
Ubingwa uhakika, ubingwa uhakika, kwa sababu tuna nafasi kubwa sana. Tuna nafasi kubwa ingawa tumeachana tu pointi moja tu.
Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali anagongelea msumari juu ya umuhimu wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kumsamehe mchezaji Ladack Chasambi baada ya kujifunga.
Hili ndiyo kosa lake la kwanza tangu amejiunga na Simba. Maana yake ni kwamba hatupaswi kumhukumu, kumshutumu, kumwadhibu na kumtoa kabisa kwenye kikosi chetu. Amekosea kama ambavyo wachezaji wengine wanakosea duniani kote, na anakosea kama wachezaji wengine wa Simba wanavyokosea. Pamoja na ubora wake wote, lakini lazima tumpe benefit of doubts kwamba bado ni kijana mdogo, anahitaji kukosea sana.
Jumanne hii klabu ya Simba itaikaribisha klabu ya Tanzania Prisons kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.